Mi nimekuelewa. Wewe si umesema anataka si upo mwenyewe hana familia. Panamfaa hapa. Chumba kipo mwanangu. Pakali tu. Uzio upo. Sasa mimi nakwambia kitu sehemu ambayo hamna uzio, uzio upo. Uzio upo kabisa. We pandisha juu, pandisha juu. Hapo kwa mzee Nanga, usishushe saa hiyo bondeni. Njoo na hii njia kama unaelekea sokoni, pandisha nayo. Na hapo anakusubiri. Hela mfuko wa shati kweli sasa iwe. Baridi. Fanya biashara hapa. Tumalizane.
Mbona utaenjoy? Huyu jamaa eh?
Umekiona wewe? Kizuri?
Hamisi kaniambia kwenye simu.
Ah, basi nisaidie nivute hapa.
Mimi kaniambia kwenye simu.
Jamani, kama kizuri yani nalipia sasa hivi, nimechoka.
Afu mimi namuamini. Oa. Huyu mimi namuamini.
Ah.
Yaani katika kazi zetu za udalali hatujaigi kuangushana hata siku moja.
Vipi? Sure. Madam.
Yaani mimi dalali ila na dalali mwenzangu
Mambo. Habari.
Safi kwema.
ambaye nikiongea naye
Kwema.
Karibu.
haribuki kitu.
Asante.
Sasa umesikia ndugu yangu? Ndo kama tulivyoongea kwenye simu, sawa?
Ah, mimi nimekuelewa.
Mteja ndo huyu hapo. Umeona jinsi alivyo, kwanza rangi yake, jinsi alivyo yeye mwenyewe. Kwa na kama nilivyokuambia sehemu fulani. We twende sasa.
Ah, ngoja kwanza, ngoja. Unataka uende wapi bwana Kevi?
Si ndio twende tukakiangalie chapo huyu.
We mkae msikilize mtu.
Tukikaa tutalaza damu, tumechoka, tumezunguka.
Ah, mimi naelewa.
Huyu madam bwana usimchoshe bwana, bosi achoshwi.
Mimi naelewa. Yaani umesikia madam?
Twende haraka basi tukaangalie.
Njoo kwanza, njoo upumzike hapa.
Eh?
Njoo upumzike.
Tukipumzika tuanze tena kutembea kakangu.
Tumeshafika. Hii utembee uende wapi?
Kumbe hapa juu tu.
Si tumeshafika.
Kumbe hapa juu tu.
Njoo sasa kwa huku. Kwa hiyo we mama, wewe unataka kuniambia hela nayo hapa.
Hela ipo, hela ipo. Yaani hapo alipo yeye, hela anayo mfukoni na analipa miezi 6 kamili. Yaani huyo hana mbambamba.
Ana longolongo.
Ila yuko mwenyewe single mother. Yuko yeye na mwanae huyu mmoja.
Ndio, yaani na wewe umesema yuko mwenyewe ana familia bwana.
Nimekwambia single mother ana mwanae mmoja. Kwa hiyo sasa mtoto mmoja si sawa kama hana familia. Mtoto mmoja tu rafiki yangu ndo unaweza kusema familia.
Ah. Yaani kwamba angekuwepo na baba ndio ingekuwa
Angekuwa na mume wake na nani, ila yeye anaishi mwenyewe na mtoto na pale alipo ana hela miezi 6.
mmoja.
Ndo kama tulivyoongea kwenye simu, tafuta chumba kali. Sasa yeye tungeelekea ili tusimchoshe, kama anamalizana amalizane tu.
Ah, huyu hawezi akachoka. Madam bwana, pole bwana.
Twende madam.
Wewe mbona unakuwa una kielele wewe?
Sasa situwai haraka hiyo hela yenyewe rafiki yangu nani?
Mbona uko una kielele? Sasa kontana. Ah, basi wewe nenda ba. Kwa sababu mimi wewe unataka tubishane mbele ya mteja rafiki yangu.
Ah, basi sawa. Haya nakusikiliza.
Basi kaka, basi
Haya
Huu vipi bwana wewe?
tunakusikiliza.
nakusikiliza. Haya nakusikiliza.
Ah. Fanya vitu kiprofessional.
Haya.
Sijui umeelewa madam? Mimi kwa majina mimi naitwa Joseph, huku wengi wananiita J Smart dalali.
Dalali mwenzangu huyu.
Umeelewa? Ani dalali fulani ambaye nipo smart.
Hajawahi kuniangusha huyu.
Huwezi amini.
Smart.
Kile kiwanja Dodoma kilichojengwa bunge kile nimeuza mimi.
Kweli?
Kile nimeuza mimi.
Au mwanangu namjua huyu. Hajawahi kuniangusha.
Kile pale alikuwa anamiliki babu yangu mimi marehemu Mzee Salongo. Ndo alichokuwa anakimiliki pale bungeni. Umenielewa? Mpaka leo amejenga bunge na nini na nini.
Sasa umesikia ndugu yangu, hebu ngoja kwanza.
Tukaja kufanya biashara wapi Chamanzi hapa na Azam.
Ngoja basi kwanza, ngoja kwanza. Nani?
Walipata tabu kweli kutafuta ile sehemu, lakini mimi nikamwambia usijali.
Ngoja basi kwanza, umesikia nani Jose? We tungeelekea hapo kama sio mbali.
Shida yako huu kielele. Umeona madam? Sehemu tushafika.
Sio kelele.
Basi nenda
Sasa tushafika, si ndio ina maana hapo tu mbele.
madam. Mimi nafanya kazi kiprofessional.
Tungeongelea basi kule kule.
Wewe nenda, nenda.
Ah, sasa basi njoo basi, njoo.
Basi kaka, basi.
Huyu anakuwa afanye kazi kiprofessional.
Amna, anajua tumetembea tumechoka.
Mimi ninachomshauri mimi tungeongelea hapo hapo, tungefika alafu
Tumechoka lakini kuna muda upumzike.
Kwenye nyumba eh.
tungeongelea hapo hapo
Tumeshafika sasa, wasichoelewa nini?
Tumefika.
Tumeshafika, sikiliza kwanza maongezi, kaa utulie. Wewe unataka kumharakisha mteja rafiki yangu, kaa unakimbiza swala bwana.
Haya professional, haya professional, mteja wetu huyu haya.
Ah, ndio hii unafanya madalali, si tunaonekana waongeaji.
Alafu mimi ndo maana mpaka nikaitwa J Smart Dalali. Yaani mimi kazi zangu nazifanya kiprofessional. Smart kabisa. Unasikiliza kwanza mteja anataka nini, ana shida na nini, zeni mnaenda mnamaliza. Shida yake huyu anaharakia hela.
Yaani sio kwamba anaharakia hela. Mimi nilitaka tu tufike eneo la tukio ndo tuongee, madam kachoka.
Yeah. Kwa hiyo umesema hapo keshi ipo.
Ipo.
Anayo huyu ya miezi 6. Yaani hii ni mkataba tu, asaini
Mbona ongee yeye unaongea wewe bwana?
Sasa mimi si ndo mteja wangu, namjua, nishaongea naye ndugu yangu.
Asa mwenye nyumba yeye mimi niliongea naye. Umeona?
Turahisisha jambo, tuchukue hela tuondoke.
Nikamwambia kabisa bwana mteja anakuja kwa sababu eneo lenyewe sio kama kulikuwa na mpangaji au nini, ilikuwa lipo tu.
Yeah.
Mimi ndo nimemshawishi. Nikaambia eneo zuri kama hili, kwa nini likae lenyewe? Lazima apatikane mtu. Akaniambia basi kama mtu kweli yupo, mwache aje, ila majukumu yote nakuachia wewe. Kwa hiyo wewe utamalizana na mimi kwenye mambo ya mkataba na nini na nini, tutaenda tutafinish.
Yaani huyu anamalizana na mimi, mimi ndo mteja wangu huyu.
Wewe si dalali.
Wewe nimekuelewa na wewe.
Yaani hapa unasikia kaka? Tunataka kwanza tukione chumba.
Tuone chumba kwa sababu hata chumba
Malipo nini, kodi hiyo, hela dalali ya mwezi yote haina shida yoyote.
Ndo.
Tuone tu chumba kwa sababu mimi na haraka, ninaweza nikalipia leo hata kesho nikahamia.
Ndio maana nakuelekeza kwamba wewe si umekuja na dalali wako, huu dalali mwenzangu.
ndio maana nilikwambia wewe ila ipo.
Mimi nimeongea na mwenye mjengo Wensomba, yeye ndo kanipa maelekezo full time. Na chumba hapo, yani chumba hakipo kimoja, vyumba vipo vingi. Wewe ndo utachagua chumba kipi unaweza kukaa, chumba kipi unaweza kuweka vitu vyako na ukaenjoy.
Sasa ndo tungekaa sehemu husika ili chumba akione
Chumba hasa unaweza ukaanza kuchagua kwa sababu kuna hiki hapa, kuna hiko hapa.
nini.
Ila wewe nilichokuwa nimekutarget kwa kuwa hauna familia au kaina mshua ukae na nani na ukae na nani, chumba hiki hapa. Umeona bwana, hii mwenyewe alikuwa kaziba hapa. Kaziba kabisa, hataki mtu, hataki nini.
We Jose.
Na ili kufuli ndio mimi nimeweka, nilinunua buku jelo.
We Jose. We Jose.
Kufuli eh.
Yaani kwamba ndo tumefika chumba ndo hiki.
Chumba hiki hapa. Njoo madam, njoo.
Kwa ule mwendo tuliotembea na haya maneno mengi haya niliyategemea.
Njoo madam. Madam njoo.
We Jose, hivi Jose wewe. Hebu ngoja.
Kingine hiki hapa.
Jose.
Umeona? Umeona?
Sasa humu mimi naweka nini jamani?
Humu vitu vinakaa, humu si mwanzo alikuwa anataka akae watu wa madrasa.
We Jose.
Humu unaweka nini lakini mimi nilikwambia una uhakika naye huyo mtu, unapokea simu yake, una uhakika naye.
Mimi kiukweli umesikia madam, mimi nilikwambia uhakika.
Sasa hicho chumba cho ukiangalia tu mlango mdogo, maana yake chumba chenyewe kidogo, au ni store hiyo jamani?
Mimi nilikuwa na uhakika naye. Nani?
Angalia au angalia kile kule chenye grill.
Hebu Jose kaa kimya basi, hebu kaa kimya basi mwanangu. Kaa kimya, nyamaza kwanza, nipe na mimi point. Umesikia madam, mimi huyu namwamini. Lakini mpaka sasa hivi jinsi alivyoleta utofauti sasa ndo napata kuamini na mimi kwa sababu mwanzo no, kwanza naomba hebu Jose, hebu ngoja.
Maana yake hela ya mguu nishatoa, vyumba vyote vibaya, vyumba vyote vibaya.
Jose nimekuwa
Ukasema huyo mtu uhakika, uhakika, cheki mambo yenyewe.
huyo uhakika, ngoja niongee.
Kweli mimi nitakaa nyumba kama hii kweli?
Hivi
Kwa mimi kila siku nikija nitakuwa natoa hela ya dalali, eh? Nikija nitakuwa natoa hela ya mguu, eh?
Yaani nani umesikia madam?
Wale wengine wamechukua hela ya mguu 15,000. Wewe umechukua 15,000. Kwa hiyo ina maana kila siku mimi nitakuwa natoa hela ya mguu afu vyumba sipati, mnanionyesha vyumba vya ajabu ajabu.
Yaani umesikia madam? Ngoja nilione.
Wewe ndo nilikutegemea peke yako.
Mimi najua.
Cheki hichi chumba gani hichi, hichi chumba gani?
Yaani umesikia madam?
Yaani umesikia wewe si umesema yupo mwenyewe.
Mimi najua.
Gypsum sawa, mmesema gypsum.
Mimi najua.
Mlango sawa, lakini hichi chumba gani?
Mimi najua. Jose, hebu nini sasa unafanya?
Hebu semeni hata
Ujue huyo aache dharau.
Sio dharau, wewe ndio unaleta dharau.
nyinyi wenyewe.
Nini unafanya? Nimekwambia huyu mchumba ni cute mzuri, mtafutie sehemu kali akae. Wewe unakuja kuleta hapa mwanangu hiki chumba kile, hiki si choo, hiki cha bai kirafiki yangu. Wewe unafanya nini wewe Jose?
Acha dharau wewe. Hapa alikuwa anakaa na chuo hapa.
Wanachuo kitu gani? Mimi nimekuamini wewe ndugu yangu, haki ya Mungu rafiki yangu, yaani wewe ushanichafulia mimi kazi yangu.
Hapa alikuwa anakaa na ngoja kwanza.
Jose, nini unafanya sasa?
Ngoja nikupe historia hapa. Hapa alikuwa anakaa na chuo.
Umesikia madam?
Yaani mpaka nimechoka. Na kule natakiwa nihame, muda ushaisha.
Hapa alikuwa anakaa na chuo. Walivyotoka wanachuo akaja tena wanachuo wa madrasa. Umeona? Kwa hiyo yani imetoka chuo imekuja chuo, sasa vitu vimeenda chuo hivi. Alafu unakuja unaongea vitu gani? Ah, huyu kasema yupo mwenyewe.
Sasa chuo mtu anakaaje chumba hichi hata kitanda hakikai?
Hivi ujue Jose kama mtu ana hasira za karibu anakubonda wewe. Wewe kichumba gani?
Ah, umesema
Subiri, wakati tunaongea kwenye simu mimi nilikwambiaje?
chumba kizuri chenye uzio, kuwe na fence. Ah, hii nini?
Chenye uzito. Sasa hii fence.
Hii huku na hii nini?
Jose, hii fence Jose.
Kama kwake hapa fence si hapa.
Hii fence Jose.
Hapa ni anaweka tu kigeti chake kidogodogo, anakuwa anaishi.
Madam, We kaa kimya mwanangu. Mpaka dakika hii ushanichafulia kazi yangu, nitakuja nikubonde.
Eti madam, hii sio fence.
Nakwambia hivyo.
We huu mpaka wake huu hapa.
Hii fence gani? Huu uzio. Fence hayo hivi Jose.
Asikia, ukichukua hiyo
Nimekupigia simu unitafutie chumba kikali.
fence yako inaishi hapa.
Unanidhalilishia mteja wangu. Wewe chizi nini mwanangu? Madam, naomba tu nyanyuke. No, ngoja. Naomba unisamee mimi, naomba unisamee sana. Yaani naomba unisamee sana sana sana. Mimi naondoka na mteja wangu.
Huku atapotea mwayu.
Ah, madam nakuja.
Mwayu atapotea huku.
Ngoja kwanza kumwena. Jose, umefanya nini Jose?
Mwayu yule atapotea, ile njia haitoki kule.
Ngoja. Mimi nikipata ishu nyingine yoyote sikushirikishi. Mshamba wewe. Unaleta ushamba.
Sasa hapa kuna ubaya gani? Watu weupe kwa kujishaua.